Hujambo na hali gani kutoka makao makuu ya Young Africans? Tupo na meneja wa timu ya Young Africans Walter Harrison. Joyeux anniversaire.
Merci beaucoup, merci beaucoup.
Happy birthday kwako, heri ya siku ya kuzaliwa. Pengine ni siku ya aina gani katika siku maalum ambayo wiki mnajiandaa na mchezo wa marudiano dhidi ya CBE kutoka Ethiopia?
Kwa kweli namshukuru Mungu kwa kuweza kutimiza miaka kadhaa.
Hamtajagi nyinyi.
Miaka kadhaa mingi lakini mingi. Siku muhimu kwa kuweza kukumbuka siku ambayo tuliweza kuja duniani.
Ndio.
Namshukuru sana Mungu kwa nafasi hii ya kuwa hapa. Nawashukuru wazazi, nawashukuru ndugu, jamaa, marafiki ambao wanaifanya siku hii kuwa ya kipekee. Lakini ni siku ambayo pia imeangukia kwenye maandalizi ya mchezo muhimu wa Ligi ya Mabingwa Barani Afrika dhidi ya CBE, ambao ni mchezo kama Mwenyezi Mungu akitujalia kupata matokeo, ni mchezo ambao unatupeleka kwenye hatua ya makundi kwa mara ya pili mfululizo. So kwangu mimi nadhani zawadi kubwa ya siku hii ya kuzaliwa itakuwa ni kufuzu kuelekea kwenye hatua ya makundi.
Binafsi tuanze kumzungumzia Walter Harrison, mafanikio aliyoyapata katika klabu ya Young Africans, binafsi yako pengine.
Mafanikio ambayo umeyaona Yanga ni na mimi nimekuwa sehemu hiyo. So kwa misimu na mitatu sasa tumekuwa kwenye familia hii ambayo ni familia kubwa, ni familia muhimu kwenye maisha yangu, na kila ambacho tumeweza kukiachieve kwenye muda wote ambao nimekuwa hapa ni moja ya vitu ambavyo vitaishi kwenye maisha yangu kwa milele. So I'm very proud na hichi ambacho tayari tumesha kiachieve, lakini bado tuna njaa ya mafanikio zaidi ya haya ambayo tumeshaweza kuya-achieve kwa sasa hivi.
Binafsi tukimzungumzia Walter Harrison katika klabu ya Young Africans, umepita ndani ya makocha wawili. Nabi, sasa hivi tupo na Gamondi, falsafa zao ukiangalia wote ni wa nje. Kazi yako inakuwa rahisi na inakuwa na ugumu kiasi gani katika makocha wote wawili ambao wa kwanza amepita na sasa hivi upo chini ya mwalimu Gamondi?
Unapozungumzia falsafa nadhani ni vitu ambavyo vinaingia sana kwenye technical issues za uwanjani, of which sio muhimu sana, lakini kitu ambacho kinaweza kikamfanya mtu akaweza kusurvive kwenye vipindi viwili vya watu wawili tofauti na bado mambo yakaendelea vizuri ni uweledi. Wanasema wenye professionalism. So hicho ndio kitu kikubwa ambacho nadhani ni msingi wa mafanikio ya vitu vingi, sio kwenye football pekee, lakini hata kwenye nyanja nyingine za kimaisha. Nadhani uweledi unapokuwa mbele, nadhani inakuwa ni rahisi sana kwa mtu kuweza kufanikiwa na kuona matunda. Kwa hiyo nadhani hiyo ni moja ya silaha kubwa ambayo imeweza kufanya kuweza kuishi kwenye vipindi viwili vya watu tofauti na bado tukaendelea kupata mafanikio.
Hili halipingwi. Moja kati ya changamoto kubwa ambazo zipo katika klabu zetu ni utovu wa nidhamu kwa baadhi ya wachezaji, lakini kwa sasa hivi hii kesi imepungua kwa kiasi kikubwa sana. Ni njia gani hasa ambazo umezitumia? Huwezi sasa hivi kumsikia mchezaji katoroka kambini, yupo klabu, yupo disco, anajivunja. Pengine kuna kitu ambacho ulikisoma kimekusaidia kwa namna moja ama nyingine kuzipunguza hizi kesi.
Moja ya vitu ambavyo nadhani watu wanapaswa kuvifahamu ni kwamba mbali tu na kazi ambayo wanaifanya wachezaji, lakini pia nao ni binadamu. Kuna maisha ambayo wanayaishi nje ya kazi ambayo wanaifanya. Kikubwa ni kuona jinsi gani ambavyo kutakuwa na miongozo ambayo itakuwa inawa guide wao kuweza kuishi kwenye njia ile na kuweza kutekeleza majukumu yao. So kwetu sisi Young Africans tuna code of conduct ambayo ipo, ambayo inaelezea mienendo ya wachezaji na kama ukienda kinyume nini ambacho kinaweza kikatokea baada ya hapo, ambavyo huwa tunaingia mifukoni kwao, unawasearch kidogo, unakatakata mpunga wao. So miongozo ambayo tumeiweka kwa kiasi kikubwa imetuwezesha kuweza kuwa kwenye mazingira ambayo yanapunguza hali za kutokea kwa mifarakano ambayo ingeweza ikaleta kutokuwa Focus kwenye kazi ambayo tunaifanya. So kwetu sisi tuna code of conduct ambayo ipo inaelezea kila kitu na adhabu ambazo unaweza ukapata kwa kile ambacho utakifanya, na kwa kiasi kikubwa sana imeweza kutusaidia sisi kuweza kuwa na utulivu sasa hivi.
Kipindi unatangazwa kuwa meneja wa Young Africans, neno la kwanza lisema engineer anajaza vijana ambao sio weledi. Moja kati ya kauli tata hizi, kwa nini watu hawaamini kupitia vijana? Na nyinyi vijana chachu ya mafanikio ambayo inawafanya kuwathibitishia kwamba mna uwezo wa kuchukua haya majukumu na kuyaendesha ipasavyo kama wao wanavyoyataka?
Nadhani watu walikuwa na perception hiyo, lakini sasa hivi ikoje?
Inapungua, haipo kabisa.
Sio yaani inaondoka kabisa. So nadhani ni kasumba ambayo ilikuwa imezoeleka kwamba labda watu ambao wanaweza wakatekeleza haya majukumu ni wa umri fulani, bila kuzingatia kwamba mambo yanabadilika. Mambo yanabadilika kila inapoitwa leo, na kwenye kubadilika huko kuna vitu vingi ambavyo generation mbili, generation hii inacho, generation hii haina. So lazima kuingiza damu changa, lazima kuingiza I mean new generation kwenye system ili kuona jinsi gani ambavyo sasa unaweza ukaenda sambamba na mabadiliko ambayo yanatokea kwenye nyanja zote ambazo zinahusisha taasisi. So alipokea hizo criticism kwamba vijana ni wengi, lakini tunavyozungumza sasa hivi asilimia kubwa ya viongozi walioko kwenye hizi timu ni vijana, na tumeona jinsi gani ambavyo wamekuwa chachu katika maendeleo ya tasnia, lakini pia ya taasisi ambazo wanaziongoza. So mentality kidogo kidogo inaendelea kubadilika, na tunaamini kabisa kwamba sasa hivi watu wanawaamini vijana, lakini na rai ambayo tunatakiwa kuitoa kwa vijana wenzetu ni kwamba tunapokuwa tunaaminiwa kwenye hizi nafasi tuweze kuzitendea haki na kuhakikisha kwamba wale ambao wanatuamini sisi kuweza kutekeleza haya majukumu hawajutii kile ambacho wamekifanya. Kwa hiyo vijana tuweze kuaminika kwa kuhakikisha kwamba tunatekeleza majukumu yetu, na mwisho wa siku tuweze kuwa chachu ya mabadiliko kwenye tasnia na sehemu nyingine yoyote ile ambayo mtu anaweza akawa anafanya kazi.
Posho, malipo, mchezaji kafika saa ngapi, hivi vyote ni jukumu la meneja. Pengine ishawahi kukutokea kwamba unakosa taarifa za mchezaji fulani, kwa nini hayupo kambini, mchezaji anakuja kukulalamikia kiasi chake hakijafika kwa wakati. Hizi changamoto zipo kwa kiasi gani na zimepungua pia kwa kiasi gani? Maana tushawahi kusikia kwamba kuna baadhi ya wachezaji wanaweza wasije kambini na taarifa wewe meneja huna kabisa, kwamba nishaongea na mkubwa, kwamba akishaongea na mkubwa wewe kama meneja, haya haina tena taarifa na umuhimu kwako, ama ni vipi?
Kwa jinsi ambavyo tuna setup ya uongozi kwa klabu yetu Young Africans ni tuna chain ya taarifa ambayo lazima ifuatwe. Kwa hiyo kwa issue yoyote ambayo inahusiana na wachezaji, first of all, kama kuna changamoto, kama kuna issue yoyote ambayo inatokea, lazima wa communicate kwangu na mimi na address sehemu husika. Kama ni issue ambayo inahusiana labda na mambo ya mikataba na nini, kuna sehemu husika ambapo mimi lazima nifikishe taarifa. Kama inahusiana na issue za fedha, lazima niende kwenye idara ya fedha niwasilishe. Issue ya mikataba kwenye idara ya sheria. Kwa hiyo mimi niko kama daraja la kuhakikisha kwamba welfare za wachezaji wote ambao zinahusika mimi nazipeleka kwenye sehemu husika na kuona jinsi gani ambavyo zinatatuliwa na kupatiwa ufumbuzi. So kwetu sisi kwa utaratibu tuliouweka, there is no way mtu akawa hayupo na hujui yuko wapi, kwa sababu lazima kuna channel ambazo lazima taarifa zifike. Hata kama mtu hatakuwa available, kuna utaratibu ambao upo, lazima tujue uko wapi, unafanya nini, na mwisho wa siku kuondoa sintofahamu ambayo inaweza ikajitokeza. Kwa utaratibu ambao sisi tuko nao, hatuna issue ya kutokujua mtu yuko wapi. Tunajua mtu yuko wapi na anafanya nini na mambo yanaenda.
Nidhamu ya Max Nzengeli ni hali gani? Amekuwa ni mchezaji akitajwa kwamba ana nidhamu ya hali ya juu sana kuanzia mazoezini na maisha yake binafsi.
Ya, na nidhamu na nadhani imekuwa inadhihirika kwa kile ambacho anakifanya, lakini kiujumla as a team Tunajivunia kuwa na kundi kubwa la wachezaji ambao wako disciplined, lakini unaweza ukawa na upekee kutokana na jinsi ambavyo unashiriki kwenye matukio ya kila siku ya club. Kuna distinction ambayo inaweza ikatokea kwa mtu kama yeye kutokana na jinsi ambavyo anatekeleza majukumu yake, lakini generally kikosi kizima we are proud kwamba watu wako disciplined na wanajua nini ambacho wanatakiwa kufanya
Unawafahamu wachezaji wote bila shaka.
vizuri.
Funny question kabla sijaenda kwa swali langu la mwisho kuelekea mchezo wa CBE. It's a funny question kwa sababu unawafahamu wachezaji wote.
Ndio.
Nitajie namba ya Shadrack Boka.
Shadrack Boka namba 23,
Khomeini Abubakar, Djigui Diarra.
namba 1, 39,
Bwana uko very sharp. Kibwana Shomari.
namba 15, 15, namba 3, yeah.
Kibwana Shomari. Bakari Nondo Mwamnyeto. Namba 3. Pacome Zouzoua.
Namba 26.
Bwana nimefeli bwana. Nilijua ungedondoka.
Ai, haiwezekani, haiwezekani hata kidogo.
Haiwezekani hata kidogo. Jean Othos Baleke.
Jana Others Baleke namba 11
Alafu kwa nini hamjamtambulisha?
alishajitambulisha mwenyewe. Si alijitambulisha South Africa, alijitambulisha
Alijitambulisha. So unachomaanisha ni kwamba namba za wachezaji wote zipo kichwani.
kichwani kabisa, hata mmoja ambaye yupo.
Hamna hata mmoja ambaye hii ni kawaida.
Kuna mchezaji wa under 20 anaitwa Awesu Kasim, unamfahamu?
Namfahamu amepandishwa, ndio.
Goalkeeper. Anavaa jezi namba 43. Ulikuwa unajua?
Swali langu la mwisho ni kuelekea mchezo muhimu sana kwa Young Africans, muhimu kwa Tanzania na kuweka historia nyingine ya kufuzu mara mbili mfululizo. Moja kati ya vitu ambavyo vimezungumzwa sana ni Yanga kukosa nafasi za wazi, ni Prince Mpumelelo Dube kutoondoka na mpira Ethiopia. Hali ilikuwa mbaya kiasi kwamba tunamuona mwalimu alilalamika sana, lakini yameshapita na tunataka kufahamu hali ya wachezaji sasa hivi na mchezo husika.
Ni kawaida kwa kocha kuwa frustrated pindi ambapo anakosa kile alichokuwa anakitegemea, lakini kwa wakati mwingine unasema kwenye football inaweza ikatokea kama ambavyo ilitokea. So kwetu sisi ule mchezo umeshamalizika. Yale ambayo yalikuwa yametokea kwenye mchezo na hayakuwa sahihi, kocha anayafanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi, na tunategemea kabisa kwenye mchezo wa marudiano kutakuwa tofauti kabisa. Kwa hiyo wapenzi, mashabiki, wanachama wa Young Africans waendelee kutupa support, waje kwa wingi kutupa support, na sisi naamini tutaenda kutii ile kiu ambayo amekuwa nayo ambayo haikutimia pale Ethiopia. So waiamini timu yao na kuwapa pressure wachezaji, na mwisho wa siku naamini tunaenda kufuzu vizuri kwa hali ambayo wao walikuwa wanaitegemea.
Kuna sababu zozote ambazo zimewafanya mchague uwanja wa New Amaan Complex?
Ni kuweza kutoa nafasi pia kwa fan base yetu ambayo iko Zanzibar kuweza kuona mchezo huu kwa sababu tumetumia uwanja wa Azam Complex. Kwa hiyo ni sehemu nyingine ya sisi kuweza kuinteract na mashabiki wetu wa upande wa Zanzibar, na naamini itaenda kuwa siku nzuri kwao kutupa support, tukaandike historia sehemu nyingine tofauti na ile ambayo watu wameizoea.
Meneja, kabla sijakuruhusu nimepata challenge nyingine, tuone na hii unatoboa vipi. Mimi nataka unitajie majina yote matatu ya kila mchezaji ambaye nitataja jina moja. Pacome,
Pedo Pacome Zouzoua, Chadrack Isaka Boka,
Shadrack, Djigui.
Djigui Diarra hana jina la tatu.
Hamna bwana huyo bila.
Hana jina la tatu.
Hamna bwana.
Nakuonyesha pasipoti yake hapa.
Nionyeshe tuthibitishe.
Nakuonyesha pasipoti yake.
Na kwa nini mpaka passport anayo afu ana majina matatu?
Nakuonyesha pasipoti yake. Kuna watu wengine wako hivyo. Nakuonyesha pasipoti yake.
Bwana, tunaenda kuthibitishiwa kama kweli Djigui Diarra ana majina mawili au matatu.
Nakuonyesha pasipoti yake.
Azizi
Stefan Aziz Ki.
huyo ana majina mengi. Huko tukiendelea kutafuta passport ya Djigui Diarra lazima tutapata tu jina la tatu, na hapa challenge yetu tutakuwa tumekukamata vizuri kabisa.
Ehe. Au ni kamati, au ni pati, au ni pati.
Sikupati. Mchezaji mwingine ambaye yupi hapa tutakukamata? Au wengine wepesi wepesi wananijia.
Nani mwingine?
Khomeini
Soma hapo.
Diarra Djigui.
Hamna jina lingine.
Hii imekaje?
Kuna watu ambao wana majina mawili au wanapenda kutumia majina mawili. Yes. Ni tofauti na unajua kuna nchi nyingine zina ile patrilineal, matrilineal. Wanatumia upande wa baba au upande wa mama.
Upande wa mama, ndio.
Yeah, so inawezekana labda.
Kachagua upande wa mama bila shaka nimeona hapo. Nikushukuru sana.
Mchezaji mwingine? Komeni.
Comment.
Komeni Abubakar Komeni.
Asante sana.
Nakushukuru.
Bwana meneja amenikamata. Jina langu ni Pablo Almas na hii ni Crown TV.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.